Baadhi ya wachimbaji wadogo wadogo mkoani Mwanza wametoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake kwa kuendelea kuwashika mkono, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha kupata mikopo kupitia vikundi vyao. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa uchaguzi wa kuwapata viongozi wapya wa MWAREMA mkoa wa Mwanza uliofanyika katika wilaya ya Misungwi, wachimbaji hao wamesema kuwa kwa sasa wanaweza kukopesheka kupitia taasisi mbalimbali, hali ambayo inawapa unafuu katika kazi zao za kila siku.
Kwa majina naitwa Bi Adelina John Matias, ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wanawake mkoa wa Mwanza. Nipende kutoa kwanza pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu, kwa ambavyo ameweza kutushika mkono sisi wanawake. Mheshimiwa Daktari Samia ameweza kutushika mkono kwa kutoa makarasha ya kusagia mawe kwa sisi wachimbaji wa madini ya dhahabu. Lakini ameweza kutoa mikopo mingi ya kifedha kwa wanawake wachimbaji, vifaa vya kupimia, anaweza kutoa pia mikopo ya magreda kwa wachimbaji wanawake. Sambamba na hayo yote, fedha za halmashauri zipo kwa ajili ya kina mama, iwe wachimbaji, iwe wajasiriamali wa namna mbalimbali. Mikopo hiyo ipo, iko free. Lakini ni jinsi gani mwanamke anaipata? Mwanamke anaipata pale anapounda kikundi, wanaposajili kikundi, utaratibu umeshatolewa na semina zinaendelea kutolewa. Wanawake wachimbaji na washauri wajikaze, wafate taratibu, japo ni kidogo zinachelewa, lakini nawaomba sana, huku wakiwa wanahangaika hangaika, waendelee kufuata taratibu na kanuni za kuweza kupata hii mikopo ambayo haina changamoto.
Kwa jina naitwa Kasirate Mzaki Abdul. Mimi ni mchimbaji. Nachimba sehemu nyingi Tanzania ikiwemo wilaya ya Misungwi katika kijiji cha Mwagiligili, kitongoji cha Wisolele. Kuna mambo mawili tu ambayo tunatakiwa kuyaeleza kuhusiana na uchimbaji wetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, kuna fursa tumepewa kama wachimbaji. Leo wachimbaji tunakopesheka. Tulikuwa tukopesheki, lakini tunakopesheka. Kwa mfano, kwenye kikao hiki mmesikia maelezo ya RMO kwamba Benki Kuu ya Tanzania inaamua kuanza kununua dhahabu. Lakini sio Benki Kuu ya Tanzania tu. Leo kuna mabenki yanawakopesha wachimbaji kwa masharti ya leseni zetu ikiwemo CRDB na NMB. Lakini hizo zote ni juhudi ambazo zimetokana na viongozi wanaotuongoza akiwemo waziri aliyopita Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, na amekuja kuliendeleza hili Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde. Tunakopesheka na waliofanya prosesi tayari wameshakopesheka. Kwa mfano, kuna wenzetu Kahama wamekopeshwa bilioni 10 na wengine. Hata mimi niko kwenye prosesi hiyo. Hivyo ukisikia mtu anaeleza kwamba wachimbaji sasa hivi hawakopesheki, hajauelewa tu utaratibu. Nilikuwa na mshauri aende kwenye mabenki akaulize, aende madini hapo kwetu Mwanza kwa RMO. Bahati nzuri RMO ni mtu mzuri, anaitwa Mgaya, anaweza akamsaidia, alafu akaangalia tunaanzia wapi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa chama hicho Peter Charles amesema hapo awali wachimbaji walikuwa hawakopesheki, lakini kwa sasa wanakopesheka kupitia dhamana ya leseni zao na pale wanapochimbia, huku akitoa wito kwa wachimbaji wadogo wadogo kuunda pamoja na kusajili vikundi vyao ili waweze kukopesheka.
Hapo awali sisi kwanza wachimbaji tulikuwa tukopesheki. Mpaka sasa hivi kwa serikali ya Mama Samia Suluhu imetengeneza mazingira ya wachimbaji kukopesheka, hasa kwa zamana zetu za maleseni na pale tunapochimba. Kwa hiyo sasa hivi wakina mama wataondokana na mikopo ya kausha damu, watapata maleseni na watachimba na watakopesheka kama wachimbaji wengine. Pia na watu wenye makundi maalum, mahitaji maalum watakopesheka wote bila kubagua rangi, sura Na tabia ya mtu. Kwa serikali ya Mama Samia imeshatengeneza mazingira kila mchimbaji akopesheke. Wachimbaji, wasiwasi wangu nao watoa ni kwamba waunde vikundi na wasajili vikundi, wote wapate maeneo ya uchimbaji, kwa sababu kauli yetu ni madini ni maisha na utajiri. Ili upate leseni, tengeneza vikundi, tusibaguane. Wachimbaji wote tusibaguane, kama ni vikundi tushirikishane. Watu wote ambao unamuona huyu ana mahitaji maalum tumweke kwenye kikundi tuende naye, huyu ni mama tumweke kwenye kikundi tuende naye, ili kusudi wote tutoke hapa tulipo kama serikali yetu inavyohitaji Watanzania watoke walipo waende kwenye uchumi wa kati.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.